Tawale sauti zetu, nyimbo nazo sala uziagize, imani izidi ikamilike.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Jumatano leo tunaangalia baadhi ya vitu muhimu sana katika somo letu linalosema kupingana na nguvu za mashetani. Roho, neno nguvu hapa tumetafsiri kama roho ambazo hazionekani zinazomshambulia mtu. Sikiliza, sura hii ya kitabu cha Tumaini ya Vizazi Vyote 47 inatambulisha baadhi ya mambo ambayo Yesu yalimsaidia kuelewa alipokuwa katika misheni hizi, na yatakusaidia mimi na wewe leo, kwa wewe ambao umetenga muda kusikiliza hapa. Sikiliza hapa, ni kwamba katika maisha yoyote yale kuna ngazi kuu tatu ambazo katika maisha ya nguvu za shetani ambazo hazionekani, roho za mashetani ambazo hazionekani. Ili mtu aweze kuzishinda, lazima afahamu ngazi kuu au mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kumfanya mtu kujifanya wewe uone una uthamani mbele za Mungu. Hii ni mbinu ambayo shetani pia amegeuza. Niweke mtazamo fulani hivi. Leo shetani kupitia hii mbinu au kupitia hii njia ameleta mbinu yake. Badala mimi ya kujifanya nione nina uthamani kwa Mungu, ninafanywa na shetani nione sina uthamani kwa Mungu. Ndiyo kampeni ambayo inapigwa leo. Mtu anaweza kahangaika akateseka kweli kweli katika maisha yake ili tu afanywe asione uthamani kwenye maisha yake. Hilo ni kati ya jambo ambalo leo mimi na wewe tunapambana kwenye maisha haya. Hivyo nikukumbushe ili ya kwamba unanitazama tu hapa ya kwamba ni kati ya mbinu ambayo muovu leo anaitumia. Mbinu namba mbili ambayo pia inaweza kukusaidia kwenye maisha yako au kwenye maisha yangu, kumfanya mtu amini kuwa Mungu yuko mbali. Hii ni mbinu ambayo shetani anaitumia kwenye maisha yake, ni kunifanya mimi nione kwamba Mungu yuko mbali. Kwani mara ngapi hata wewe unakiri kwenye maisha yako umekuwa ukipitia? Kwani mara ngapi unasema mimi Mungu yuko mbali na mimi? Kwani mara ngapi? Na unakiri kabisa kwenye maisha ya kwamba Mungu amekaa mbali na mimi kwenye maisha haya, labda kwa sasa Mungu yuko mbali. Ni mbinu ambayo shetani anaitumia, lakini hii igeuze mbinu hii, igeuze leo, umfanye Mungu wewe umuone yuko karibu, badala ya kuona umbali, ona yuko karibu na anajali mahitaji yako katika Jumatano hii. Jambo jingine ambalo ni la mwisho katika somo hili na litakusaidia sana wewe shetani ana mbinu nyingine kumfanya mtu aamini kuwa Mungu yuko mbali, lakini jambo jingine kumchosha kiroho hadi aache kuomba. Unachoshwa kiroho hadi uache kumtafuta Mungu kwenye maisha yako. Ni mbinu ambayo inatumiwa sana leo. Watu wanachoka kiroho, maombi hayapo tena, familia zinachoka kiroho, mtu binafsi anachoka kiroho. Hizi tatu ondoka nazo katika Jumatano ya leo. Shetani anakufanya leo ujione uko mbali na Mungu kupitia ile kauovu ambako umekafanya ako hako. Mbili, anakufanya leo uchoke, uchoke kabisa, uchoke hata kumtafuta Mungu kwenye maisha yako, uchoke kwenye maombi. Kwani ukichoka kwenye maombi wewe si ni chakula tayari halali kabisa kwa afya ya shetani, chakula halali kwa afya ya shetani. Kwa hiyo haya mambo yaelewe mtu wa Mungu, yatakusaidia. Utapunguza na gharama za kwenda leo kudanganywa kule. Utapunguza na gharama leo za kuambiwa tu uongo. Utapunguza na gharama leo za kuambiwa fulani na kuchonganisha. Utapunguza gharama hizo, utapunguza. Mungu akusaidie wewe, Mungu anisaidie mimi, tuweze kushinda na tuweze leo kujiamini. Jiamini. Jambo jingine, shetani leo anawafanya watu wasijiamini. Kaucha Mungu hako.
Anakufanya uone kana kwamba ni maigizo fulani, michezo fulani. Haya ni mambo ambayo yatakusaidia wewe. Nguvu zote ambazo zinakufuatilia, kwa jina la Yesu utapata ushindi. Mungu anisaidie mimi, ukiamini tu hivi vitu ambavyo leo nimeukumbusha. Maana ukiwa kwenye hatari ya kuacha kuomba, roho zitaingia za mashetani. Ukiwa kwenye hatari ya kuchoka, kuona kwamba Mungu yuko mbali, zitaingia roho chafu za mashetani. Baada ya hapo utakuwa chakula halali kwa 2026 kwa ajili ya shetani. Kwa nini usiazimie Mungu akupatie ushindi? Niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, tusaidie kuzidi kuelewa zaidi na kutupatia ushindi katika maisha haya juu ya roho zisizoonekana ambazo muovu amekuwa akizitumia kuturudisha nyuma. Mtoto wako huyu ni kweli aweza kuwa anashambuliwa, anashambuliwa kabisa. Ni kweli shetani anakuja kushambulia maisha yetu, lakini tunaamini ushindi uko kwako. Tupatie ushindi huu ambao ulitupatia zamani, maana sisi tunachoamini leo ushindi ulitupatia zamani, sisi tu ni kuufuata. Patia ushindi mtoto wako huyu kuanzia leo, ni kupitia jina lako Yesu Kristo, amina. Sikiliza hiki, shetani aweza kakuloga. Leo mcha Mungu alogwi, anashambuliwa. Mungu akusaidie.